Ya Nyandarua wamehimizwa kukumbatia mafunzo na kujihusisha na kilimo biashara kama njia ya kupunguza hasara inayopatikana wakati wa kiangazi. Ripoti zinaonyesha kuwa wakulima wengi wanakumbana na matatizo ya lishe katika kipindi cha ukame na kusababisha kupungua kwa uzalishaji wa maziwa unaosababishwa na lishe duni kwa mifugo wao. Laban Mohinda na taarifa hii.
Lishe duni inayotokana na ujuzi mdogo wa ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa imetambuliwa kuwa changamoto kubwa kwa ukulima wa maziwa katika kaunti ya Nyandarua. David Kanyoni, mfugaji wa ng'ombe wa maziwa eneo hili, anaeleza kuwa wakulima wengi wadogo wanalazimika kupunguza malisho ya mifugo wakati wa kiangazi kwa nia ya kustahimili ukame hadi msimu wa mvua.
Inaona tunasiaga hapa ni zaidi ya Super Napier, tumechanganya Super Napier ile ya green na ile ya red pamoja. Ni kumaanisha sasa ng'ombe wetu hakuna wakati kutakuwa na kiangazi. Na ndio tunataka kusaidia wakulima wetu wasiseme ati Januari kunakuwa na kiangazi. Kwa sababu kama umewekea ng'ombe wako chakula, una ghala la chakula cha ng'ombe wako, hakuna wakati utakuwa na ng'ombe wako ati wanakula chakula kidogo, wanakula chakula mingi. Ng'ombe wetu vile wanakula Januari, ndio wanakula Disemba, ndio wanakula mwezi wa 8.
Anabainisha kuwa kupungua huku kwa upatikanaji wa malisho kumechangia pakubwa kushuka kwa uzalishaji wa maziwa katika vipindi vya ukame.
Magonjwa ni mengi, na kwa sababu pia ng'ombe zetu hazipati chakula kizuri, wakipata magonjwa wanagojeka sana, lakini wakipata chakula kizuri hakutakuwa na magonjwa mengi ya ng'ombe zetu.
Dairy production is also a business like any other, and a farmer needs information to start by controlling the quality of what they have given their animals in terms of quality, in terms of also the quantity that they are giving their animals. So
Jambo linalofanya tatizo hili liwe baya zaidi ni kwamba mara nyingi wakulima hutumia vibaya maziwa majira ya mvua, wakati ambapo ongezeko la maziwa huvutia mawakala bandia wanaonunua maziwa yao kwa bei ya chini.
Soko ya maziwa nayo imekuwa changamoto ni Kenya mzima, lakini kama sasa Nyandarua, shida ambayo tuko nayo ni brokers ambao wamekuja kuvamia soko yetu ya maziwa, wananyanyasa wakulima wetu sana. Na ndio kama Ol Kalou Dairy Cooperative Society tumeambia wakulima wetu waweze kuuza maziwa yao na cooperative, kwa sababu wakati wanauza maziwa yao na cooperative wanaweza na kuwa na bargaining power ya bei yao ya maziwa.
Kanyoni pia amewahimiza wakulima Nyandarua kujiunga na vyama vya ushirika, akisisitiza kuwa vikundi hivi vinaweza kuwezesha na kutoa habari na maarifa muhimu kuhusu jinsi ya kukabiliana na changamoto zinazotokana na mabadiliko ya hewa. Nikiripotia TV47 nikiwa kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Nao wakulima